Karibuni ndugu watazamaji wa Kibenge TV kwenye habari zetu za kila siku. Wakati mapigano yakiendelea huko Lubero, jimboni Kivu Kaskazini, huku jeshi la Kongo FARDC likiwa linajitetea vizuri kwenye uwanja wa mapambano, Marekani imeamua kuingilia kati kwa mara nyingine tena kupitia msemaji wake Bwana Blinken. Ametangaza ya kwamba aliongea na Rais Felix Antoine Tshisekedi kwa njia ya simu kwa kuzungumzia mgogoro wa mashariki mwa Kongo, huku akatoa shukrani zake za dhati kwa Tshisekedi kwa kujitolea kwake katika mchakato wa Luanda na nia yake ya kushiriki katika mazungumzo ya tarehe 15 Disemba mwaka huu kwa ajili ya kutafuta amani ya kudumu katika mashariki mwa Kongo. Na tuelekee huko Irumu katika jimbo la Ituri ambako watu wanaoshukiwa kuwa waasi wa ADF walishambulia kijiji cha Loya karibu na mji wa Kamanda katika majira ya jana jioni tarehe 27 Disemba mwaka 2024. Kwa mujibu wa shirika la kibinadamu la CRDH limesema ya kwamba ripoti waliokuwa nayo kwa sasa inaonyesha kuuawa kwa raia wawili na wengine watano kuchukuliwa mateka na nyumba kadhaa kuchomwa moto. Hii ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu.